Kuwa mwanajeshi ni kutembea katikati ya uzi mwembamba baina ya kifo na uhai. Sehemu ya kwanza. Naam, uzi huu na utunuku kwa wapiganaji wetu wa JWTZ kokote waliko nje ya mipaka yetu wakilinda amani kwenye nchi zenye vita visivyotulia humu barani Afrika. Nitajikita zaidi kuangazia nchini Kongo na nitawaomba turudi nyuma kidogo. Baada ya mauaji ya kimbari nchini Rwanda, wakimbizi wengi wa Kihutu walikimbia nchi yao kwa kuhofia serikali ya Paul Kagame ambaye ni Mtutsi ingelipiza mauaji dhidi ya Wahutu walioshiriki mauaji ya kimbari kwa kuwaangamiza Watutsi. Wakimbizi hawa ambao wengi wao walikuwa ni wanajeshi wa lililokuwa jeshi la Rwanda kabla ya RPF chini ya Kagame kuchukua nchi, walikimbilia msituni mashariki ya Kongo. Kule wakimbizi hawa waliunda kikundi cha wanamgambo FDLR, Democratic Force for Liberation of Rwanda, ambacho kilikuwa na nia ya kuikomboa tena Rwanda. Mwaka 1996 Paul Kagame akisaidiwa na Yoweri Museveni walimshawishi Laurent Desire Kabila ashirikiane nao ili wamtoe Rais Mobutu madarakani, na kwa njia hiyo Paul Kagame angepata nafasi ya kuwasambaratisha waasi ambao ni wakimbizi waliokimbilia nchini Kongo. Hii iliitwa The First Congo War. Baada ya kufanikiwa kumwingiza Rais Kabila madarakani na kuwaangamiza waasi, bado majeshi yalinogewa na upatikanaji wa madini ya dhahabu na almasi nchini Kongo. Hivyo hayakuondoka na wananchi wa Kongo walilalamikia hali hiyo. Mwaka 1998 Rais Laurent Desire Kabila akawageuka washirika wake na kuyaomba majeshi ya Angola na Zambia yamsaidie kuyafurusha majeshi ya Rwanda na Uganda katika ardhi ya Kongo. Hii iliitwa Second Congo War, African World War, kwani kulikuwa na mataifa ya kama nchi 8 yaliyopigana nchini Kongo. Hali haikuwahi kutulia tena nchini Kongo, kwani mara kwa mara katika eneo la mashariki inakopakana na Rwanda na Uganda kumekuwa na vikundi mbalimbali vya waasi katika maeneo hayo yenye utajiri mkubwa wa almasi na dhahabu. Pia kumekuwa na uhalifu mkubwa dhidi ya binadamu ikiwemo kubakwa kwa wanawake. Hali hii imefanya maeneo hayo ya Kongo kuitwa the world's capital for rape. Kutokana na hali hii, mwaka 1999 Umoja wa Mataifa ukaamua kuunda kikosi cha kijeshi kiitwacho MONUSCO, United Nations Organization Stabilization Mission in the Democratic Republic of Congo, ambacho awali kiliundwa na wapiganaji kutoka mataifa mbalimbali ndani na nje ya bara la Afrika ikiwemo Tanzania. Kikosi hiki kilikuwa na maelekezo ya kutotumia silaha na kutojiingiza kwenye vita, labda iwe ni kwa kujilinda kama watashambuliwa. Hata baada ya Rais Laurent Kabila kuuawa na mwanaye Joseph Kabila kurithi madaraka, bado hakukuwa na utulivu nchini Kongo. Wakati haya yanaendelea, nchini Rwanda nako hali haikutulia, kwani kuliibuka kikosi cha waasi waliokuwa wanapambana na serikali ya Paul Kagame. Hapo ndipo Rais wa Tanzania Jakaya Kikwete akawashauri wakuu wa nchi wa Kongo na Rwanda na Uganda kukaa meza moja na waasi hao ili kuleta amani ya kudumu. Baada ya kauli hii ndipo Rais Kagame akionekana mwenye hasira akiwa anahutubia kikosi chake cha jeshi alisema,
Mtu kama Jakaya Kikwete sio kumjibu, bali unasubiri ukifika muda sahihi, you hit me.
Kauli hii ilizua sana taharuki. Ikabidi Rais Kikwete alihutubie bunge kupoza joto la watu walioona ni kama Kagame katangaza vita na Tanzania. Kichini chini, Jakaya Kikwete hakukaa kimya. Alijiuliza, huyu Kagame anajivunia nini? Wapi nikimgusa nitakuwa nimemwadhibu vya kutosha? Akapata jibu kuwa almasi za magendo na madini ya coltan anayoiba Kongo kwa kupitia kikundi cha waasi wa M23 ndiyo kinachompa jeuri. Akaanza kumjibu kwa kuanzisha operesheni Kimbunga, ambapo raia wote wasio na vibali walirudishwa makwao. Pia kama mnakumbuka, kuna mkasa wa kanali moja wa jeshi alitoroka wakati operesheni Kimbunga akisemekana ni Mnyarwanda. Pamoja na uwepo wa kikosi cha MONUSCO, hali iliendelea kuwa mbaya Na wananchi wa Kongo hawakuona kama kikosi hiki kinafanya kazi yoyote kuwasaidia, na wengine walienda mbali wakilalamika kuwa baadhi ya wanajeshi wa kikosi hicho wamejiingiza kwenye magendo ya utoroshaji mkubwa wa madini ya almasi na dhahabu. Tarehe 28 Machi mwaka 2013, Umoja wa Mataifa ukaamua kuunda kikosi ambacho kilipewa ruhusa ya kushambulia waasi na kuwapokonya silaha. Hapa Rais Jakaya Kikwete aliona hii itakuwa fursa ya kumtia adabu Kagame, akatuma kikosi cha wanajeshi wa JWTZ kwenye kikosi hiki. Kilikuwa ni kikosi maalum cha MONUSCO kilichoitwa FIB, yani Force Intervention Brigade. Mkuu wa kwanza wa kikosi hiki alikuwa ni Mtanzania Brigadier Generali James Alois Mwakibolwa aliyehudumu mwaka 2013 hadi 2014, akapokewa na Mtanzania pia Jenerali Ramadhani Abdul Kimweri. Kikosi hiki kiliundwa na wanajeshi kutoka nchi tatu ambazo ni Malawi, Afrika ya Kusini na Tanzania. Tangu misheni hii ya kulinda amani nchini Kongo kuanzishwa, Tanzania imepoteza wapiganaji wake wengi sana, wengine wakiwa ni makomando hasa ambao nchi yetu imetumia pesa nyingi kuratibu mafunzo yao. Kwa mfano, moja, tarehe 28 Agosti mwaka 2013, kikosi cha walinda amani kilishambuliwa na Mtanzania Meja Khatib Shaban Mshindo aliuawa pale pale katika milima ya Kibati nje kidogo ya mji wa Goma. Mtanzania mwingine Private Hugo Barnabas Munga alifia hospitalini tarehe 18 Septemba mwaka 2013 alikokimbizwa kwa matibabu kwenye shambulio hilo hilo, ambapo wanajeshi wengine wawili wa Tanzania na wawili wa Afrika Kusini walijeruhiwa kwenye shambulizi hilo. 2. Komando Luteni Rajab Hamed Malima. Kamanda huyo alikuwa ni sehemu ya kikosi cha Quick Reaction Force Group Alpha katika kikosi cha IFB cha MONUSCO. Mapema mwezi Oktoba mwaka 2013, vikosi vya wanajeshi wa Tanzania na Afrika Kusini vilishushwa kwa siri kwenye kambi ya Umoja wa Mataifa iliyo maeneo ya Kiwanja, karibu kilomita 80 kusini mwa mji wa Goma. Eneo hili alikuwa mbali sana na mji wa Rutshuru ambako ilikuwa ngome ya waasi wa M23. Kikosi hiki kilitumia wiki mbili kuweka vizingiti kama mkakati wa kukibana kikundi cha waasi wa M23 ambacho kilikuwa kinashambuliwa na wanajeshi wa jeshi la Kongo la FARDC katika mji wa Rutshuru. Wanajeshi wa Kongo walikuwa wanawashambulia waasi kuanzia kaskazini, mashariki na kusini mwa mji wa Rutshuru. Waasi baada ya kuona mambo yamewawia magumu, walikimbia kujiokoa wakiwa wamejigawa kwa vikundi kulingana na upande wanaoshambuliwa. Kwa kuwa walishambuliwa kutoka kaskazini, mashariki na kusini, nao walijigawa vikundi vitatu wakikimbia mashambulizi na kwenda kujichanganya na raia. Hapo ndiyo kazi ya wanajeshi wa kulinda amani inapokuwa ngumu, kwani vita vinapiganwa kwenye makazi ya watu na ni vigumu kujua nani raia, nani ni muasi. Kwa kuwa kikosi cha MONUSCO kilizuiwa kutupa risasi kwa raia, kilitizama tu yanayoendelea. Hii ndiyo sababu kubwa inatajwa ya raia wengi kutodhuriwa na shambulio hili. Hali ilipoa, lakini walinzi wa amani wa MONUSCO walikuwa kwenye tahadhari ya hali ya juu. Ilikuwa ni mpaka asubuhi ya Jumapili tarehe 27 Oktoba mwaka 2013 ndipo walinzi wa amani wa MONUSCO waliokuwa kwenye bezi yao ya Kiwanja walipoona waasi wa M23, idadi yao wakiwa kati ya 40 hadi 50, wakipenya kwenye security perimeter yao. Waasi hawa waliingia upande wa magharibi wa bezi ya UN na lengo lao likiwa ni kukutana na wenzao waliofurushwa wanaorudi nyuma kwenda kwenye mji wa Bunagana ulio katika milima ya Rwenzori mpakani mwa Uganda. Baada ya kuonekana kwa waasi hawa, haraka ikatumwa taarifa kwenye kikosi cha Force Intervention Rapid. Hivyo tangu asubuhi ya siku hiyo, kikosi hicho kilikaa kwenye hali ya tahadhari kikisubiri any distress message. Itaendelea sehemu ya pili. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
chaneli hii.